Moja kati ya matukio ambayo tulikuletea siku ya jana ni pamoja na tukio la joto la uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeanza kupamba moto baada ya Hezekia Wenje kutangaza nia ya kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara. Wenje ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria Chadema yenye mikoa ya Mwanza, Kagera na Geita, anakusudia kujitosa kuomba ridhaa ya nafasi hiyo ambayo kwa sasa inashikiliwa na Tundu Antipas Lissu. Mbunge huyo wa zamani wa Nyamagana mkoa wa Mwanza amesema hayo siku ya Jumatatu Agosti 5, 2024 alipozungumza na mwandishi wa habari juu ya kusudio lake hilo, akisisitiza ameamua kuwania nafasi hiyo ili kuongeza ufanisi wa kazi na uwajibikaji. Hata hivyo, Wenje amesema baada ya tafakuri ya muda ameona ana uwezo wa kuwa msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambaye duru za kisiasa zinaonyesha atagombea tena uwenyekiti kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Kutokana na uzoefu alionao chamani, nimejitathmini kuwa nina uwezo wa kuwa msaidizi wa Mbowe. Naomba ifanikiwe. Chama chetu cha Chadema kimekuwa kikijipambanua siku hadi siku katika kupambania haki za watu ikiwemo uhuru, haki na maendeleo. Kwa upande wake na upande mwingine amesema kulingana na utafiti wetu katika kanda ya Ziwa tumebaini bado wananchi wanapitia maisha magumu, hivyo serikali inatakiwa kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi kwa wakati. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema tumeridhisha bado hali ya maisha ya wananchi ya kanda ya Victoria ni mbaya. Chadema tumechukizwa na ugumu wa maisha kutokana na kupambana kwa bei ya bidhaa, mtitiro wa kodi, tozo, ushuru na mazingira magumu ya kujipatia kipato. Wenje ameendelea kusema ajabu ni kuiona serikali haijali kutatua changamoto na matatizo na vikwazo vinavyowadidimiza katika wimbi la umaskini. Napo unapokuwa msaidizi wa mwenyekiti ni kusikiliza na kushauriana na kumsaidia, kwa sababu lengo letu ni kushika dola tukiwa na umoja. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yameibuka mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akionyesha nia kwamba lazima ataweza kukichukua kiti hicho. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa wanachadema, namna ambavyo wameweza kulipokelea na ameweza kulizungumzia kuhusiana na lile ambalo tukio moja ambalo limekuwa likiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi ngoja ni kufahamishe namna ambavyo wadau wameweza kulipokea tukio hili. Baadhi ya wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa maoni mseto kufuatia tamko la Hezekia Wenje anayetangaza nia kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara. Wenje ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria ya Chadema ametangaza kuwania nafasi hiyo inayoshikiliwa na Tundu Antipas Lissu Jumatatu Agosti 5, 2024 jijini Mwanza. Akizungumza na Mwananchi Jumanne Agosti 6, 2024, baadhi ya wanachama na wafuasi wa chama hicho kutoka kanda ya Victoria, Mwanza, Kagera na Geita, kanda ya Serengeti, Mara, Shinyanga na Simiyu na kanda ya Magharibi, Tabora, Katavi na Kigoma wamemuunga mkono huku wengine wakimpinga kugombea nafasi hiyo. Mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mwanza, Victoria Kikachichi amempongeza Wenje kwa kujitokeza kuwania nafasi hiyo, akidai kufanya hivyo ni kudhihirisha chama hicho kinafuata misingi ya kidemokrasia. Mkazi mwingine wa Mwanza Pauline amesema nafasi hiyo inastahili mtu shupavu na mkongwe, hivyo kutangaza kwake inaonyesha ndani ya chama hicho kuna mkusanyiko unaoendelea baina yao. Wenje anamfahamu tangu akiwa mwalimu Butimba ambaye akawa mbunge wa Nyamagana. Ndani ya chama bado ni mchanga, na hii inaonekana kwenye chama kuna mgawanyiko, ila kwa makamu mwenyekiti nafasi hiyo haimfai na hastahili. Mkazi mwingine wa Mwanza Peter Francis amesema nafasi ya makamu mwenyekiti anatakiwa kuwa mtu mwenye uwezo wa kufanya uamuzi, anayeweza kuhimili changamoto za chama. Katika mazingira ya kawaida inawezekana, lakini kiuhalisia Wenje hana uwezo wa kumudu hiyo nafasi kwa sababu hana Umri inachochangia nafasi hiyo, anahitaji mtu mwenye uwezo wa kufanya uamuzi. Kwa hiyo mimi nashauri agombee ubunge, lakini hiyo nafasi hatoivaa ipasavyo. Mwenyekiti Chadema Tabora James Kabepele amesema alichokifanya Wenje kinatafsiriwa na kuwapa majibu waliodhani hakuna demokrasia ndani ya chama hicho. Kinachofanywa na Wenje kinatupa heshima kwa kiasi kikubwa, na sio Wenje peke yake ambaye anaweza kugombea. Tunakaribisha wengine kugombea nafasi za uongozi kwenye chama chetu. Mkazi wa Tabora Hamida Ali amesema kinaonyesha ukomavu wa kisiasa pamoja na ujasiri, akidai nafasi inayotakiwa kwa sasa inashikiliwa na mtu mwenye maarufu ndani na nje ya chama hicho. Mkazi wa mkoa wa Simiyu Sylvester Rugembe amesema Wenje katumia vizuri katiba ya Chadema inavyotoa nafasi kwa wanachama yote kuchagua. Kama ilivyo na ushindani kwenye chaguzi za chini, basi hata za juu demokrasia inapaswa iwepo. Kwa sasa chama kina zaidi ya miaka 30 kinaonyesha ukomavu wa kisiasa na ni haki ya kidemokrasia kwa wanachama yote anayetaka kugombea hata nafasi ya mwenyekiti. Wanaona wanasifa wanaweza kujitokeza kugombea. Maoni kama hayo yametolewa pia na Piscantna Ferdinand kutoka Geita akisema endapo jina lake litapitishwa na halmashauri kuu ya chama hicho watamuunga mkono kwa kuwa chama kimejengwa kwenye misingi ya demokrasia na mtu kutangaza nia ni haki yake. Uamuzi wa Wenje ni pia umeungwa mkono na wanachama mkoa wa Mara akidai anafaa kwa nafasi hiyo na ana msimamo thabiti isiyoyumba. Ni mfia chama na anaweza kufanya vizuri, misimamo yake ni kama mtangulizi wake, kwa hiyo apewe nafasi. Naamini kwa kushirikiana na mwenyekiti watafikisha chama sehemu sahihi. Naye Elia Magafu amesema umefika wakati wa wanachama wengine kupewa nafasi kuongoza, akidai changamoto ya kidemokrasia imetolewa na Wenje na anachotakiwa kufanyiwa ni kupewa nafasi na sio kubanwa. Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya siasa na mdhahiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Samuel John amesema uwezo wa mtu unapimwa kutokana na uzoefu alionao. Uzoefu wa Wenje Chadema inaonyesha amekomaa katika siasa na kimsingi ametimiza takwa la kikatiba, na endapo Tundu Lissu hatagombea nafasi hiyo tena, anakwenda kuleta hamasa kubwa kwa wapiga kura na mwisho wa siku wataamua ni nani anayewafaa, pamoja na kwamba Lissu anakubalika zaidi kuliko Wenje. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtowero kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.